Anaota anasemeshwa na mtu aliyekufa au mtu aliyekufa anamweleza kunako jambo lolote, fahadha alkalamu sahihun wa muakkadu, basi maneno haya anayoambiwa na maiti aliyekufa kifo cha kweli ni maneno ya ukweli na ni maneno sahihi, ni maneno ya uhakika.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii, ili kuendelea kupata vitu vitamu usiache kusubscribe. Ni mimi mtangazaji wako Ustazi Shafi Shomari Pango, leo nikiwa katika jiji la Mwanza kwa mwamba wa miambani maarufu anaitwa Abu Jadawi. Ukifika katika mji wa Mwanza bila kukutana na Sheikh Abu Jadawi hujafika mahala husika. Tupo hapa katika studio hizi leo tukiwa na maswali mawili matatu, lakini kubwa ambalo leo tunataka tufahamu kwa Sheikh Abu Jadawi, hana historia kubwa sana ya kielimu, ni tafsiri ya ndoto. Watu wengi sana huwa wanauliza ndoto ni kweli au sio kweli? Na je, Uislamu Sheikh Abu Jadawi unazungumziaje kuhusiana na swala zima la ndoto? Nadhani tuanzie hapo, kisha mbele tutajua tunazungumzia ndoto gani. Karibu sana Sheikh Abu Jadawi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza, wapenzi watazamaji wanapaswa kufahamu ndoto ni fatwa, na si kila mmoja anaruhusiwa kutafsiri ndoto. Suala la kutafsiri ndoto yatakikana litanguliwe na maarifa, kwa sababu fatwa hatoi kila mtu. Na ndio maana Imamu Malik rahimahullah aliwahi kuulizwa, ayuabiru kullu ahadi, je, kila mtu yuaruhusiwa kutafsiri ndoto? Imamu Malik akajibu akasema, abinubuwati yulab, je, utume yafaa kuchezewa? Ikiwa watu wanajitafsiria ndoto bila maarifa, wanachezea utume, kwa sababu arruya juz'u minan nubuwa, ndoto ni sehemu ya utume. Kwa hiyo ndoto ni jambo la kweli, ndoto ni jambo ambalo lipo, na kile utakachokiota kitakuwa kinasema kweli, na hasa hasa ndoto inapotokana na mtu ambaye ni mkweli katika mazungumzo yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, mkweli wenu wa ndoto ni yule mkweli wenu wa maneno. Ikiwa wewe ni mkweli katika mazungumzo, basi hata ndoto utakazokuwa unaziota nazo pia huwa ni za kweli. Wapo wengi waliofuatilia ndoto na wakafuata ushauri waliopewa wakafanikiwa sana, na wapo ambao walipuuza ndoto na wakaacha kufuata ushauri waliopewa baada ya kuwa wamepewa tafsiri za ndoto, wakafikwa na madhila makubwa sana. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam qasama ruya ala thalathati aqsam, akaamua kuzigawa ndoto kwenda katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, Mtume anasema farruya bushra min Allah ta'ala, mtu anaweza akaota na ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bishara ipi? Yawezekana mtu akaonyeshwa jambo baya, akaonyeshwa balaa ambalo huenda likamfika muda si mrefu. Kwa hiyo akatakiwa kuchukua tahadhari juu ya hilo balaa. Lakini wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuonyesha mafanikio yako kupitia ndoto, kufanikiwa katika afya au katika maisha au katika mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Ikawa wewe sasa unatakiwa kufanya harakati kuyaendea hayo mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Wengi walipofata ushauri baada ya kupewa tafsiri za ndoto walifanikiwa sana, na wale waliopuuza Walipata hasara, walifikwa na madhila, na wengine waliharibikiwa maisha, na wengine walipoteza maisha kabisa. Kwa hiyo Uislamu suala la ndoto unalisema vizuri, na wala usifananishe na wale watazama nyota. Kuna utofauti mkubwa utabiri wa ndoto na utabiri wa nyota, kwa sababu ya elimu za nyota ni elimu za shirki, mamnuu fi dini, zimepigwa marufuku katika dini, na mtu yeyote anayejihusisha na kutabiri nyota huyo ni mushrik. Akifa analo shtaka la kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndoto ni jambo ambalo ni jaiz, la juzu kabisa katika dini, na watu wengi wamesaidika kupitia ndoto, kama tutakavyoona maswahaba walinusurika vipi kwa sababu ya ndoto, mitume walinusurika vipi kwa sababu ya ndoto, na ndoto zilipopuuzwa ni madhira gani yaliyowafika. Mimi nafikiri tuanzie hapo, Sheikh Shafi, labda una lolote.
Naam, naam. Yaani katika Mwenyezi Mungu anazungumziaje ndoto?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani na hasa katika surati Yusuf, pale Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam alipolala kisha akaota ndoto. Alipoamka akamwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin, ewe baba yangu, usiku wa kuamkia leo nimeota nyota 11 na jua na mwezi, nimeviona vinanisujudia. Hii ni ndoto hii. Bila shaka Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wasalam alikuwa akimwambia baba yake ili baba yake ampe tafsiri, na kweli baba yake alimpa tafsiri, akamwambia, mwanangu, hii ndoto inabashiri sharafu, inabashiri cheo kikubwa utakachokuja kukipata wewe. Sasa kwa kuwa sharafu na cheo ni neema, wa kullu dhi ni'mat mahsud, na kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Nabii Yaqubu akamwambia mwanawe, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna shaitana lil insani aduwwun mubin, ewe mwanangu, usihadithie ndoto yako hii kwa ndugu zako, ukiwahadithia watakufanyia vitimbwi. Hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Maelezo haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyasajili ndani ya Qur'ani kwa njia ya kusapoti kwamba ndoto ni jambo ambalo lipo na ni jambo ambalo linafaa, na mtu anaweza akaota na kila alichokiota ikawa ni ukweli. Lakini katika sura hiyo hiyo, surati Yusufu, wakati wa Farao huko, mfalme aliwahi kuota wa Misri, aliwahi kuota saba bakarati msiman, ng'ombe saba wanene, ya akuluhunna sab'un ijaf, wanaliwa na ng'ombe saba wembamba. Ni jambo geni kidogo eh? Ilikuwa ng'ombe wanene wa wale wale wembamba, lakini sasa ndio wanaliwa na wale saba wembamba.
Lakini sasa wale saba wanene wembamba,
Lakini pia akaota mashuke saba ya kijani kibichi na mengine saba makavu. Huyu mfalme aliposhtuka kutoka usingizini, akawaita washauri wake, akawaambia, ya ayuhal malau aftuni fi ru'yaya in kuntum liru'ya ta'burun, enyi washauri wangu, hebu nipeni tafsiri ya ndoto yangu hii, ikiwa nyinyi mna uwezo wa kutafsiri ndoto. Kwa sababu wale walikuwa hawana maarifa ya kutafsiri ndoto, na ndio maana tunasema ndoto ni fatwa. Na Imamu Malik akamjibu yule muulizaji, abinubuwati yulabu, kwani utume yafaa kuchezewa? Kutafsiri ndoto ni kazi za mitume, si kila mtu tu anaweza akatafsiri ndoto.
kama leo tunavyoona kwenye mitandao, kila mtu anatafsiri ndoto.
Naam, akishachukua lile buku lake lenye tafsiri za ndoto za Kiswahili, basi anatafsiri tu, na haifai kumfasiria mtu ndoto kwa kutumia kitabu cha tafsiri, kwa sababu wakati mwingine wewe unaweza ukamtafsiria ndoto iliyomo kwenye kitabu, lakini kumbe ile ndoto haiafikiani na mazingira ya yule muotaji.
Allahu akbar.
Kama tutakavyokuja kuona huko, kuna bwana mmoja alikwenda kwa Muhammad ibn Sirin akasema, mimi nimeota naadhini. Akaambiwa wewe utakwenda hija.
Lakini pale pale akaja mtu mwingine akasema nimeota na adhini, akaambiwa wewe utaiba na utakatwa mkono. Na kila mmoja likamkuta lile aliloambiwa. Huyu mmoja akaenda hija na huyu mwingine akaiba akakatwa mkono. Lakini ni ndoto ya aina moja. Kwa nini Muhammad ibn Sirin alitazama ishara kwa yule muulizaji wa kwanza, akaona kuna ishara ya uchamungu hapa. Hii adhana bila shaka itakuwa ile waadhin fi nnasi bil hajj. Akamfasiria kwamba wewe utakwenda hija. Lakini alipokuja wa pili, kwa sababu kuna alama ya uovu, akafasiri kwamba waadhana muadhinu ayatuha al-iru innakum lasariqun. Akatangaza mwenye kutangaza, akaadhini mwenye kuadhini, enyi watu wa msafara, hakika katika nyinyi yupo aliyeiba, kuna mtu kaiba. Ndio ile kata ya mfalme. Kwa hiyo utaona tangazo hili linabashiri kitu kingine na tangazo hili linabashiri
Namna ule mtu alivyokuja na alivyomtazama.
alivyokuja. Tayib. Kwa hiyo ndoto sio kujifasiria. Ndoto inatakiwa utafsiri kulingana na maarifa. Sasa hawa kwa kuwa walikuwa hawajui, walipoulizwa na yule mfalme, nimeota ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba na mashuke saba ya kijani kibichi na mengine makavu. Sasa nyinyi kama ni wataalamu wa kutafsiri ndoto, hebu niambieni ndoto yangu hii. Qalu adghafu ahlam, wakasema hiyo ndoto uliyoota
Mfalme alikuwa anajua kwamba ndoto zina maana.
zina maana, ndio maana akauliza.
Okay, sawa.
Na huu ndio utamaduni wa watu wa zamani, walikuwa hawapuuzi ndoto kwa sababu wanajua ndoto ni hakika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiki kisa akakisajili kwa kukisapoti ndani ya Qur'an, sio kwa kukipinga.
Qur'ani.
Na kuna maelezo mengine yanakuja ndani ya Qur'an, Mungu akipinga, akionyesha ubaya wa yale wa lile lililotokea, lakini anaonyesha uzuri wa hili lililotokea. Kwa hiyo waliposema adghathul ahlam, ni ndoto zilizoparaganyika, wa manahnu bitawili al-ahlam bialimin, na wala sisi sio wajuzi wa kutafsiri ndoto. Waqala alladhi naja minhuma wadakara ba'da umma. Kuna bwana mmoja alikuwa amefungwa gerezani na Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wasalam. Sasa kule gerezani huyu bwana aliwahi kutafsiriwa ndoto na Yusuf pamoja na mwenzie. Manake mmoja alilala akasema, bwana, mimi nimeota nimebeba mkate, lakini ule mkate unadonolewa na ndege. Na mwingine akasema, mimi nimeota nakamua mvinyo. Ewe Yusuf, tunakuona wewe ni mtu mwema, hebu tupe tafsiri ya hii ndoto. Yule ambaye mkate uko juu ya kichwa na ukidonolewa na ndege, akamwambia wewe utatiwa hatiani kwenye hii kesi na utanyongwa. Na wewe ambaye unaota unakamua mvinyo utashinda kesi, utatoka na mfalme atakufanya wewe karibu sana, utakuwa unamhudumia, unamtengenezea juisi hivi. Ikatokea kama alivyofasiri Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasalam. Huyu akatiwa hatiani akanyongwa, na yule mwingine akashinda kesi akatoka. Mfalme akamfanya kuwa ni mtu wa karibu, akawa kazi yake ni kutengeneza juisi na kumpelekea mfalme. Sasa wakati mfalme anaiulizia ndoto hii ya ng'ombe saba wanene kuliwa na ng'ombe saba wembamba na mashuke saba ya kijani kibichi na mengine saba makavu, na wale waliposema sisi hatujui kutafsiri ndoto, huyo aliyetoka gerezani ndio akasema, ana unabiukum bitawilihi faarsiluni, mimi nitakuelezeni tafsiri ya hiyo ndoto, ninachokuombeni nitumeni niende mahala. Wakamruhusu yeye, lakini anasema nitumeni niende mahala nikaulize.
Anataka kutoa tafsiri yeye, nende mahali nikaulize.
Ndio ile fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Ala in kuntum la ta'lamun. Naam, tayyib tayyib.
Sio aibu hata wewe mwanachuoni, wewe msomi, kama hauna fani hizi, umeulizwa na watu wanafika na wewe wanakuamini, waambie ngojeni nitakupeni jibu. Basi unauliza kwa wale wenye maarifa, kisha kupa jibu na wewe unakwenda kutoa. Ndivyo alivyofanya huyu. Kwa huyu moja kwa moja akaenda gerezani alipokuwepo Yusuf. Alipofika gerezani akamwambia Yusufu, ayuha siddiq aftina fi sab'in bakaratin simani yaakuluhunna sab'un ijafu wa sab'u sumbulatin khudrin wa ukhra yabisati la'alli arji'u ila nnasi la'allahum ya'lamun. Kaambia, ewe Yusufu mkweli, tunaomba utupe tafsiri ya ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba na mashuke saba ya kijani kibichi na mengine saba makavu.
Huenda nikarejea kwa watu nimewaacha huko, huenda wakaijua haki. Bila kupepesa macho, pale pale Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam akawatafsiria, akawaambia, tazarauna sab'a sinina daaba, nyinyi mutavuna miaka 7 mfululizo. Fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi illa qalila mimma taakulun, kile mtakachokivuna kiacheni kwenye mashuke yake, isipokuwa kichache tu ambacho mtatoa kwa ajili ya kula. Thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidad, kisha baada ya hiyo miaka 7 itakuja miaka 7 mingine ya dhiki. Ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalila mimma tuhsinun, ile miaka 7 mingine itakula vile vyakula vyote mlivyovipata isipokuwa vyakula vichache vile mlivyoviweka akiba. Thumma ta'ti min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnasu wa fihi yasirun, kisha baada ya hapo itakuja miaka mingine tena, watu watapata mvua, watu watapata chakula, watu wataishi katika maisha ya faraja. Tafsiri ikarudi kwa mfalme. Iliporejeshwa tafsiri kwa mfalme, yule mfalme aliyafanyia kazi haya, hakuleta kiburi.
Hakuleta kiburi.
Ndio tunasema hii leo ukiota ndoto ukapewa ushauri, fanya. Wengi wamenusurika kwa kufuata ushauri wa ndoto walizoota, na wengi wamefikwa na madhila kwa sababu ya kudharau ndoto tu. Kwa hiyo mfalme kweli, walipopata vyakula vingi, vingine waliviacha kwenye mashuke kama akiba na vikaliwa vichache. Na kweli baada ya hiyo miaka 7 kukafuatia miaka 7 mingine ya shida ya dhiki. Ndio wale ng'ombe 7 wembamba wanakula hawa wanene. Kwa hiyo ina maana kama usingeweka akiba, ina maana ile miaka ya dhiki ile ingekuwa imekula hii miaka ya faraja iliyotangulia.
Ndio tangulia.
Kwa hiyo chakula kiliwekwa. Sasa kwenye ule mwaka wa njaa, ile miaka ya njaa, nchi nyingi zilipata tabu, shida ya chakula, mpaka ikawa inatoka misafara kwenye nchi nyingine inaingia chakula Misri. Na ndio tunaona hata wale ndugu wa Yusuf nao pia walikuja Misri kwa ajili ya kuchukua nini?
Walikuja Misri.
Ya kuchukua chakula. Kwa hiyo ukitazama tukio hili Allah amelisajili ndani ya Qur'an, tena kwa sura ya kuliunga mkono, si kwa sura ya kusema vibaya ndoto, kuonyesha kwamba ndoto zinafaa, ndoto zina umuhimu mkubwa, na wapo watu wamenusurika kupitia ndoto, wamenusuru maisha ya watu kupitia ndoto. Hivi ndivyo Qur'ani inavyolitazama suala la ndoto.
Asante Sheikh Abu Jadawi, tumestafidi. Turudi kule kwa Mtume Muhammad, aina za ndoto.
Tayib, aina za ndoto tabani, na umenirudisha vizuri sana, maana nikashatoka kule.
Hapana, lazima turudi kule.
Aina ya kwanza ya ndoto, Mtume anasema faruya bushra min Allah ta'ala. Mtu anaweza akaota ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda anaonyeshwa jambo zuri, afanye harakati ya kujiendea.
Naam.
Wakati mwingine anaonyeshwa jambo baya, afanye harakati ya kuliepuka. Na kuna namna ya kuyaepuka mabaya, lakini pia kuna namna ya kuyaendea mazuri, kuyaendea mafanikio kama tutakavyokuja kueleza huko mbele. Lakini fungu la pili la ndoto, arruya min shaitani. Mtu anaweza akalala akaota, ikawa kila alichokiota kinatokana na shetani. Shetani huwa anawaotesha watu ndoto mbaya ili kuwatia hofu na kuwatia wasiwasi. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuingiwa na hofu, kama kuingiwa na wasiwasi. Yaani hofu na wasiwasi ni uchawi mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu wanajiroga wao wenyewe kwa ule wasiwasi na hofu. Kwa hiyo shetani anajua kwamba mwanadamu nikishamtia wasiwasi, nikishamtia hofu, tayari nimemweza. Na tunaelezwa shetani ili akuvae wewe, lazima kwanza akuingizie uoga, akutie wasiwasi. Ukishakuwa na uoga na wasiwasi, yeye anapata mwanya wa kukuvaa. Hata khadimu sihiri, jini aliyetumwa kuingiza uchawi kwenye mwili wako, hawezi kuingiza uchawi katika mwili wako kwa urahisi mpaka akutie hofu, akuogopeshe kwanza, akutie wasiwasi. Ukishaogopa ndio anakuvaa, anaingiza uchawi. Na ndio maana unaona leo hii mashaitani wa kijini wanaweza wakajibadilisha wakawa majoka. Joka likikutokezea ghafla, wewe utaingiwa na hofu. Ukishaingiwa na hofu, yule jini anakuvaa. Kwa hiyo hofu ni kitu kibaya sana.
Kwa hiyo mara nyingi shetani anawaotesha watu ndoto kwa ajili ya kuwatia wasiwasi na hofu. Kwa hiyo zipo ndoto zinazotokana na shaitani, na ndoto zinazotokana na shaitani ni ndoto zote zinazoitwa al-ahlamu al-mufzia, zile ndoto zenye kuleta fadhaa. Na fungu la tatu au aina ya tatu, arruya shakhsu yuhadithu bihi nafsahu fayarahu fi manamihi. Mtu anaweza akalifikiria jambo mchana kutwa, analiwaza lile jambo, anapokwenda kulala lazima ataota lile aliloliwaza. Ndoto hizi huwa haziingizwi kwenye mizani na kupewa tafsiri. Kwa mtu anapokuletea ndoto, muulize hilo ulikuwa ukiliwaza sana hilo? Akikwambia hapana, sikuwa nawaza kabisa. Chukua ndoto yake, iweke kwenye mizani, mpe tafsiri yake. Kwa hiyo huu ni mgawanyiko wa aina tatu za ndoto. Sasa wanawazuoni wa ndoto wakasema, baada ya kuidurusu hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema lau kana ru'ya huzwan lam yakun lihadha taqsimu maana, lau ndoto ingekuwa ni jambo ambalo lafaa kupuuzwa, basi kusingekuwa na maana yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta mgawanyo huu. Mtume hawezi kugawanya kitu cha kipuuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoliletea jambo mgawanyo, basi jua ndani yake kuna maana, kuna mafundisho. Kwa hiyo ndoto si jambo la kupuuza. Ndoto zina manufaa kwa binadamu.
Sa Sheikh Abu Jadawi, tuliwahi kusikia kuna vita Mtume alioteshwa.
Tayib.
Tupate historia kidogo ya hivi vita.
Taban, ilikuwa ni katika vita vya Uhudi. Ilikuwa ni katika vita vya Uhudi baada ya kupiganwa vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kwenda vitani alilala, akaota ng'ombe anachinjwa, akaota kuna ufa kwenye makali ya upanga wake, akaota ameingiza mkono wake kwenye kofia ya vita. Aliposhtuka kutoka usingizini, akawakusanya maswahaba wake, tena wale maswahaba wenye kutegemewa, kisha akawaambia, qad raaitu wallahi khairan, enyi maswahaba wangu, kwa hakika ninamwapa Mwenyezi Mungu usiku wa leo nimeona kheri. Tazama, Mtume ndoto anaita kheri. Kwa hiyo ndoto ni jambo ambalo halina upinzani katika Uislamu. Anasema qad raaitu wallahi khairan, enyi maswahaba wangu, kwa hakika ninamwapa Mwenyezi Mungu nimeona kheri. Tena anatumia kadi ambayo ni harfu tahqiqi, tuakidu ma baadaha. Akawaambia raaitu baqaran yudhbah, nimelala nimeota ng'ombe anachinjwa. Wa raaitu fi dhubabi saifi thalmatan, na nimeona ufa kwenye makali ya upanga wangu. Wa raaitu anni adkhaltu yadi fi dir'in hasina, na nimeota nimeingiza mkono wangu kwenye kofia ya vita. Pale pale Mtume taawala albaqara binafari min ashabihi yuqtalun, akatafsiri yule ng'ombe aliyechinjwa ni kundi la masahaba wake litauliwa. Wataawala thalmata fi saifihi, na akatafsiri ule ufa aliuona kwenye makali ya upanga wake birajulin yusabu min ahli baitihi, kwamba kuna mtu atauliwa miongoni mwa watu wa nyumbani kwake. Wataawala dira bil Madina, na ile kofia ya vita ambayo aliingiza mkono wake akatafsiri kwamba ni mji wa Madina ndio itakuwa ni kinga yao kutokana na vita itakayokwenda kupiganwa. Thumma qaddama ra'yahu ila sahabatihi, kisha Mtume akaitanguliza rai yake kwa masahaba wake, alla yakhruju min almadina, wasitoke Madina, wa an yatahassanu biha, na wajihifadhi kupitia mji wa Madina. Fa in aqama almushrikuna biaskarihim aqamu bisharri maqami, ikiwa wale washirikina watabakia kwenye kambi yao kule ya jeshi wasije Madina, watakuwa wamesimama mahala penye shari na wao, bighairi jadwa, pasina mafanikio ya aina yote. Wa in dakhalu almadina, na ikiwa watathubutu tu kuingia Madina, qatalahumul muslimuna ala afwahi alazqa, wale watu wa Madina watawapiga hao washirikina katika manjia vichochoro vya Madina, maana wao hawajui ule mji wa Madina.
Wanisau min fawqi albuyuti, na wanawake watakuwa juu ya majumba. Wakana hadha huwa rai, na hii ndio ilikuwa ni rai, hii ndio ilikuwa ni rai ambayo inatakiwa ifuatwe. Lakini sasa maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, tusiufanye mji wetu kuwa ni mji wa vita. Tukipigania humu miundombinu itaharibiwa, lakini wanaweza wakauliwa watoto wetu na wake zetu, na sisi tunaweza tukaonekana kuwa ni waoga waoga, wamejificha hawakutoka, tutaonekana kuwa sisi ni waoga. Ni bora tutoke tuwafate kule kule Uhudi. Na miongoni mwa maswahaba walikuwepo ambao hawakwenda Badri, kwa hiyo walikuwa na hamu sana ya kupigana vita, wameikosa Badri, sasa wanataka Uhudi.
Ya kupigana vita, wameikosa Badri, wanaitaka hii kwa hamu.
Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka kwenye ile rai yake akafata rai ya maswahaba. Na hapa tunajifundisha jambo kubwa sana kwamba hii ndoto aliyoota Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa wahi, na kama ingelikuwa ni wahi Mtume asingewakubalia. Kama ingelikuwa ni wahi Mtume asingefanya nini? Asingekubali. Na ndio maana hata walipokuwa wakitaka kutoa ushauri maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamuuliza Mtume, ya Rasulullah, kisima cha Badri kiko mbele yetu, sisi tuko nyuma, umepanga hivyo kwa kufuata wahai au ni rai tu? Mtume anawaambia hii ni rai tu. Sasa kama ni rai, basi kisima tukiweke nyuma. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengine yalikuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ndoto ya kawaida. Maana watu wasije wakajenga hoja, ile ndoto Mtume ilikuwa ni wahai. Kwa hiyo bwana, ndoto za manabii ni wahai, wewe mtu wa kawaida unaota nini wewe? Mtu asije akajenga hoja hiyo. Ilikuwa ni ndoto ya kawaida ambayo tunaweza kuota mimi na wewe, na ndio maana alikubali kuacha maelekezo ya ndoto akafuata mswahaba. Lakini sasa tunajifundisha nini kingine? Ukipuuza ndoto lazima kuna madhila yatakufika. Kule katika vita vya Uhud kule ilitokea kama alivyotafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli kundi la masahaba wa Mtume waliuliwa 74 walikufa, na akauliwa Hamza ibn Abdul Muttalib ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuuliwa kwa maswahaba 74 ndio yule ng'ombe alikuwa amechinjwa. Kuuliwa kwa Hamza ibn Abdul Muttalib ndio ule ufa aliouona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye makali ya upanga wake. Ikabakia moja tu kuingiza ule mkono kwenye kofia ya vita. Wangebaki Madina, yasingetokea hayo yaliyotokea. Kwa hiyo kumbe ndoto ukifuata ushauri, kama inabashiri mabalaa, madhila, ukifuata ushauri unaweza ukaepuka mabalaa hayo na madhila hayo. Lakini kama utapuuza, itakuwa ni sababu ya wewe kufikwa na hayo madhila. Na kisa hiki ni maarufu sana na vitabu vyote vya tarehe vimeandika. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa ndoto.
Shukrani jazira sana, tumepata faida kubwa sana katika ndoto. Tumejua ndoto ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini mpenzi mtazamaji, kuto kunyima uhondo huu, leo nataka tumuulize Sheikh Abu Jadawi vitu viwili vitatu. Tuanze kuichambua ndoto moja ambayo nadhani kwa mwendelezo wetu tutapata simu nyingi za watu kuweza kuwafafanulia zile ndoto zao.
Sawa.
Je, ukiota umekufa au umemwota mtu kafa au ukiota upo na watu waliokufa?
Kwanza tunatakiwa tufahamu ndoto za wafu zimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, kuna ndoto zinazoitwa mayituna bilfi'li, ni wale waliokufa kivitendo. Mayituna bilfi'li ni watu gani? Humu alladhina rahalu an alami lhayati, ni wale ambao wameondoka katika ulimwengu wa duniani. Faraka arwahuhum ajsadahum, yani viwiliwili vyao vimetengana na roho zao. Hawa ndio wanaoitwa mayituna bilfi'li. Unaweza ukawaota hao, yani zile roho zao zimetengana na viwiliwili vyao. Hao wana tafsiri zake, yani ndoto kama hizi huwa zinachukuliwa, zinatiwa kwenye mizani na zinapewa tafsiri. Lakini fungu la pili la ndoto ni mayituna fil hulumi. Mayituna fil hulumi ni watu gani? Hum ashkhasun matu fil hulumi faqat, Ni watu ambao wamekufa kwenye ndoto tu. Lam yufariq ajsadahum arwahahum au lam yufariq ajsaduhum arwahahum, viwiliwili vyao havijatengana na roho zao, lakini wewe unawaona wamekufa ukiwa kwenye ndoto tu. Walakinnahum ahyau fi lhaqiqa, lakini unaposhtuka kutoka usingizini, kumbe ilikuwa ndoto, nimemuota baba yangu amekufa, kumbe hii ilikuwa ni ndoto. Sasa hawa wanaitwa mayituna fil hulumi. Pia ndoto kama hizi huwa zinachukuliwa na zinawekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Sasa ndoto yetu ya kwanza ya leo, idha raa alhalimu mayitan yukallimuhu au yukhbiruhu an shay'in, ni pale mlalaji anapolala dheni ikamjia ndoto, anaota anasemeshwa na mtu aliyekufa au mtu aliyekufa anamweleza kunako jambo lolote. Fahadha alkalamu sahihun wa muakkadu, basi maneno haya anayoambiwa na maiti aliyekufa kifo cha kweli ni maneno ya ukweli na ni maneno sahihi, ni maneno ya uhakika. Wanawazuoni wameelezea sababu kwa nini ukiambiwa kitu na maiti kwenye ndoto ni cha ukweli. Wameelezea sababu wakasema, liannahu fi dari lhaqi wa nahnu fi dari lbatil, kwa kuwa huyo alokufa yuko kwenye nyumba ya haki na sisi tuko kwenye nyumba ya batil. Kule maisha ya barzakhi kule, la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hakuna urongo kule. Huku duniani ndio kuna urongo, lakini kule hakuna urongo. Halafu roho ya mtu aliye hai na roho ya mtu aliyokufa huwa zinakutana usingizini. Zikishakutana zinatambuana, zikishatambuana zinapeana maelekezo na habari. Yule aliyokufa kifo cha kweli anamwambia huyo ambaye amekufa kifo cha usingizini, kuna moja, mbili, tatu, anamweleza mambo ya ukweli kabisa. Ndoto inapomalizika, kinachofanyika pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameirudisha ile roho ya aliye hai kwenye kiwiliwili, halafu hii ya yule aliyekufa anaiziwilia isirudi kwenye kiwiliwili. Sasa huyu anaporudishiwa roho ndio anashtuka kutoka usingizini, anagundua kumbe ile ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo ukielezwa kitu na mtu aliyokufa ni cha ukweli. Tumeshawahi kushuhudia shekhe, maiti amekufa, yani binadamu amekufa, amehifadhi pesa mahala na hajamwambia mtu yoyote. Kisha baada ya siku tatu yule marehemu anamuijia mmoja wa watoto wake, anamwambia, mwanangu, nenda mahala fulani, nimeweka kiasi fulani cha pesa, chukua zile pesa. Halafu nenda mahala fulani, nimeorodhesha majina ya watu wanaonidai. Kwa hiyo katika pesa hiyo, hebu walipe wale wanaonidai haki zao, halafu kiwango kinachobaki iwe ni mirathi yenu. Anashtuka kutoka usingizini mtoto, anakwenda kweli mahala pale, anakuta pesa zipo. Kisha anakwenda sehemu nyingine, anakuta waraka wa wale wanaomdai, anafuatilia ushahidi, ushahidi inakuwa ni kweli. Wanafanya kuonyesha kwamba maiti anapokuambia kitu huwa ni cha kweli. Na ndio maana hii leo ukimwota mtu alokufa kisha akakwambia anta sataatina baada yaumi kadha au baada shahri kadha au baada sanati kadha, wewe bwana utakuja kututembelea baada ya siku fulani au baada ya mwezi fulani au baada ya mwaka fulani, utakuja kututembelea. Kama kataja baada ya siku fulani, unaweza ukafa kweli, na hii inatokea. Kama kataja baada ya mwezi, unaweza ukafa baada ya mwezi. Kama ametaja baada ya mwaka, unaweza ukafa baada ya mwaka. Hii ni nini? Kuonyesha liannahu fi dari lhaqi wa nahnu fi dari lbatil, yeye yuko katika nyumba ya haki na sisi tuko katika nyumba ya nini? Katika nyumba ya batil. Sasa wapo ambao wamelala wakaota, wakawaota marehemu zao, wanawaambia mambo, na huenda mambo hayo ni mazuri, lakini yale mambo hawajayafikia.
Yani hawajayaona yale mazuri. Sasa mimi nachukua fursa hii kuwajulisha watazamaji, kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au shaitania. Kuna vipingamizi vya kichawi bwana, na vipingamizi vya kishaitani vinavyomzuia muotaji kuyafikia mafanikio aliyoyaona kupitia ndoto, ameelezwa pengine na marehemu wake, vinazuia, hata hasadi inazuia. Na ndio maana tunaambiwa sio kumhadithia mtu hovyo tu ndoto. Unaweza kumhadithia ambaye ni adui yako, ikawa ni sababu ya kukuhusudu. Kwa sababu nini? Kaona ile ndoto inabashiri kheri. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Tayib. Lakini ndoto ya pili tunaambiwa man raa annahu mata duna hayati dafan wal kafan wal qabri, yoyote atakayelala akaota amekufa, yani kajiotea yeye mwenyewe sasa amekufa, lakini hakujaja ile haia, akaona kwamba sasa anavikwa, anaoshwa, anavikwa sanda, anatiwa kwenye jeneza, anatiwa kaburini na kufukiwa. Hayo hakuyaona, lakini kaota mujarradi wa kufa, yale mambo hajafanyiwa. Ndoto kama hizi, wafasiri wa ndoto wanasema mina taawili ru'ya bidhiddiha, ni miongoni mwa ndoto zinazotafsirika kinyume. Ukiitazama kama inatia wasiwasi na hofu hivi, lakini kumbe inabashiri ala tuli umri, urefu wa umri wa muotaji, kwamba ataishi umri mrefu. Lakini ukimwendea mtu ambaye hana maarifa ukamwambia mimi nimeota nimekufa, atakwambia basi kufa kwako kumekaribia. Anazidi kukutia hofu na wasiwasi. Na wakati mwingine hata wachawi wanaweza wakapitia hapo hapo kwamba sikaota ndoto kama hii, basi tufanye. Na kama sio mtu wa dhikri, sio mtu wa kujikinga, jambo linakuwa. Kwa hiyo lazima ndoto zipelekwe kwa watu ambao Allah amewapa maarifa ya kufasiri ndoto. Lakini ndoto nyingine, maraa nafsahu hayyan fi qabrihi, mtu anaweza akalala ikamwijia ndoto, anajiona yuko kaburini, lakini yuko hai. Kule kuwa kwake kaburini hakujatanguliwa na kufa, anajiona yuko kaburini lakini yuko hai. Dalla dhalika ala annahu yata'arradhu lidhiqin adhimi fi amrihi, ndoto hiyo inajulisha kwamba mtu huyo atakumbana na dhiki kubwa katika maisha yake. Inawezekana ikawa ni dhiki kwenye uchumi, dhiki kwenye ndoa, inawezekana ikawa ni dhiki ya maradhi, dhiki kazini kwake, yawezekana ni kushushwa cheo. Kwa hiyo unapojiotea wewe uko kaburini ukiwa hai, kwa sababu kaburi ni nyumba ya dhiki. Ndoto hii inabashiri kupatwa na dhiki katika mambo yako. Sasa mtu akiota ndoto kama hizi lazima apewe tafsiri, na akishapewa tafsiri anatakiwa ashauriwe, kwa sababu zipo dua za dafuul balai, kumwomba Mwenyezi Mungu aondoshe mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto. Zipo dua, na si lazima mtu uende kwake mwe ana kwa ana, hata akiwa mbali mpigie simu, Shekhe, naomba unifanyie dua kwa nia yangu mimi, nimeota ndoto hii na hii na hii na hii na tafsiri yake ni hii na hii na hii. Akililiwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu huondosha mabalaa hayo. Lakini vile vile tunaambiwa waman yahfiru linafsihi qabra, atakayelala akaota anajichimbia kaburi yeye mwenyewe. Pengine anachimba mfano wa kaburi, halafu anapita mpitaji kwenye ndoto, kisha anamuuliza wewe unafanya nini hapa? Halafu yeye aseme wewe huoni ninachokifanya? Mimi nachimba kaburi yangu. Kwani wewe hujui kwamba kifo changu kimekaribia? Sasa tunaambiwa sayadkhulu fi hayatin jadida wa dunya ukhra au yabni li nafsihi manzila. Ndoto hii inabashiri ataingia kwenye maisha mapya mazuri, ataingia kwenye ulimwengu mwingine wa kimaisha, au Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia akapata uwezo wa kujenga nyumba kwa ajili yake. Lakini ukitazama ndoto hii dhahiri yake inabashiri shari, yaani ukiitazama utazikwa, inabashiri shari kwa dhahiri, lakini ukitazama batin, kumbe inabashiri maisha mengine.
Mtu ambao utakufa utazikwa.
Lakini wapo waliota ndoto kama hizi, lakini hawakuzifikia hizo kheri. Yaani mtu anaota ndoto kama hii hapati maisha mapya, haendi katika ulimwengu mwingine, Wala hapati, anakuwa hana uwezo wa kujenga nyumba, hapati uwezo wa kujenga nyumba. Kwa nini? Kwa sababu kuna awaridhu sihiria, Vizuizi vya kichawi, vizuizi vya mashetani, hasadi za watu.
Vizuizi.
Sasa vitu kama hivi vinatakiwa viondoshwe, na hakuna njia nyingine ya kuondosha vitu hivi isipokuwa ni dua. Sasa tutazitaja ndoto kama mbili. Hizi ndoto za wafu tutagawa kama sehemu tatu hivi. Hii itakuwa ni sehemu yetu ya kwanza, lakini tutazigawanya kama sehemu tatu ili watu waweze kupata faida. Sasa kabla ya ndoto ya mwisho, maraa kaannahu yaakhudhu minal mayiti shay'an, atakayelala akaota anachukua, anapokea kitu kutoka kwa maiti. Tena inawezekana vile anavyovipokea min mahbubi dunia, miongoni mwa vitu vinavyopendwa duniani, anapokea pesa, anapokea chakula, anapokea nguo. Wafasiri wa ndoto wanasema hadha khairu lishakhsi alladhi ya'khudhu min almayit, hii ni kheri kubwa atakayoipata huyu aliyelala akaota anapokea kitu kutoka kwa maiti. Ndoto kama hizo watu wanaota, nimemuota marehemu baba yangu ananipa fedha, nimemuota marehemu baba yangu ananipa chakula, nimemuota marehemu baba yangu ananipa nguo, ananipa, ananipa. Lakini pamoja na kwamba ni ndoto zinabashiri kheri, hawa waotaji hawazifikii hizo kheri. Maskini ya Mungu hawajui kuna vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishaitani, hasadi na vijicho vinazuia wao kuzifikia zile kheri. Sasa lazima ujiulize, kwa nini naota ndoto inayobashiri kheri lakini siifikii hiyo kheri? Kuna kitu gani? Lazima upewe ushauri na kuna jambo ambalo yafaa ufanyiwe ili uweze kufikia kheri hizo. Ndoto ya mwisho, al-ata'u lilmayit, ni mtu sasa anaota badala ya yeye kupokea kutoka kwa maiti, yeye ndo anampa maiti. Anaweza kuwa anampa fedha, anampa chakula au kitu chochote kile. Yadullu ala fuqdani auladihi au malihi au ghairihi. Ndoto hii inabashiri huyu mtu atafiwa na watoto wake, na kama sio watoto wake atapoteza mali, na kama sio mali anaweza akapoteza aseti nyingine tu ya kidunia. Kwa hiyo lazima utafiwa, na kama sio kufiwa utapoteza aseti za kidunia au utapoteza fedha, utafilisika. Kwa ndoto ya kuota unampa mtu aliyokufa kitu sio ndoto nzuri,
Inazuilika hiyo.
inazuilika. Kwanza lazima unapokwenda mtu akutafsirie ndoto. Ukimwambia tu shekhe, mimi nimeota, yeye lazima akuombee dua. Kabla ya wewe kuihadithia ndoto lazima afanye nini? Akuombee dua. Na dua iliyopokelewa lazima akwambie khairan tutalaka au sharran tutawaka. Hiyo ndoto uliyoiota ambayo unataka kunihadithia, kama ni ndoto ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, lakini kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Hii ni dua za mwanzo, lazima akuombee kabla ya dua kubwa. Kisha akisha kuombea hii dua, ndio anakupa fursa sasa wewe unahadithia ndoto. Ukishahadithia ndoto, ndio anakuombea ile dua inayotanguliwa na dhikri ya Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, Allahumma inna hadha abduka wa ibna abduka wa ibna amatika nasiyatiha biyadika madhin fiha hukmuka adlun fiha adlun fina hukmuka, mpaka mwisho. Iko dua hiyo anakuombea. Sasa na baada ya hapo ndio anakuambia jiandae sasa kwa ajili ya kufanya dua kubwa ambayo ni dua ya dafu bala, dua ya kuondosha mabala. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye. Taban.
Shukran sana, tumepata faida kubwa sana, na nilisema kwamba tutakula vitu na vitu tumekula kutoka kwa Sheikh Abu Jdawi, na hiki kipindi chetu tumekianza rasmi, kipindi cha ndoto na tafsiri yake, ijue ndoto na tafsiri zake.
Tayeb.
Kwa hiyo tunakaribisha watu ambao wana ndoto zao hawana mahala pa kutafsiriwa, watutafute kwa namba zinazopita hapo chini, watakutana na Sheikh Abu Jdawi, watatafsiriwa ndoto zao na wataambiwa nini cha kufanya. Sio kila mtu anaweza kutafsiri ndoto, ila ndoto inatafsiriwa na watu wenye ujuzi. Usiache kusubscribe kuendelea kula vitu vitamu. Mimi mwongozaji wako Ustaz Shafi Shomari Pango. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.